Ukitoa Bwana Simba, ukitoa Chui Tanzania, hakuna msanii mwingine mwenaona huyu ni wa kimataifa,
Harmonize.
Hakuna. Harmonize anajaribu, anapambana, lakini bado haijamkubali hiyo soko, unaelewa? Ndio hivyo.
Lakini watu wanasema kuna haja gani kujiita wewe ni msanii wa kimataifa na msanii mdogo wa Tanzania, alafu wakienda kwa numbers za YouTube ngoma ya Power imepata 26 million viewers baada ya miezi 2, lakini Diamond ngoma zake zote hakuna ngoma yoyote iliwahi fikisha viewers 26 million kwa miezi 2, alafu anajiita ni msanii wa kimataifa. So unaona hapo kuna shida?
Hakuna kitu, ni wewe ndio hujafuatilia vitu. Angalia music za nyuma, angalia music za nyuma tu. Hii ngoma ya Rayvanny na Zuchu Nyumba One, sawa? Angalia namba zake, ilipiga namba nyingi sana.
Ni collabo.
Ndio nakuonesha huko music kibao zimepiga namba. Sasa wewe usianze leta mambo zako, yeye angali msanii mdogo, apambane, unaelewa? Apambane, lakini asijilinganishi na watu wakubwa wenye wanamshinda kila kitu, kila kitu wanamshinda. Sasa utaanza jilinganisha aje? Na ye mwenyewe Simba ndio amesaidia yeye, unaelewa? Hiyo ngoma amemwandikia yeye, sawa. Sasa tuwasate, hii ni mambo ya chuki tu za watu, mambo kama na hiyo, lakini enda angalia hapo Nigeria tu, nikupe mfano Nigeria. Nigeria Wizkid hafanyi vizuri saizi.
Kwa nini?
Ngoja sasa niko kuonyesha huko. Wizkid hafanyi vizuri saizi, sawa. Burna Boy Nigeria ndani, Burna Boy hafanyi vizuri, lakini ndio wasanii wakubwa Nigeria. Hapo Nigeria kuna msanii anaitwa ni Semi Vibe. Huyo msanii yeye anaongoza Niger, Ni chipukizi, lakini yeye ndio anaongoza Niger kupendwa, ngoma kupigwa, yaani chati za nani za YouTube sijui za wapi za Nigeria, yeye ndio namba hii.
Ni chipukizi.
Shalipop, sawa, Nigeria ndani ndani huko ule Semi Vibe ni namba huyu, Lakini si ndio msanii mkubwa ama si yeye ndio msanii namba 1 Tanzania, nani Nigeria.
Pamoja.
Hiyo sasa nakupesa mfano, sio kukiongoza wale wanataka waongoze soko za mbali, hawawazi ndani, na ndio maana hujawahi ona Wizkid ana post eti mimi Nigeria mimi number 1.
Juu anajua kuna wenyewe, kuna namba 1.
Juu hiyo yeye afikirii Nigeria, anafikiria USA, anafikiria Paris, anafikiria soko zenye ziko na pesa, unaelewa? Uwezo ona Burna Boy na post eti mimi Nigeria number 1, no, ama wa Davido no. Jua, kwa sababu gani? Anajua hii soko hakuna kitu, hata niachie madogo, na ndio maana unaona Nigeria hii kila mwaka inainua wasanii wapi, inainua wasanii wapi? Kwa sababu gani? Wale wenye wako kwa kiwanda ya muziki wanatia vijana wachipukizi wakuje, wanafocus na mbele, wanafocus maGrammy, BET, matunzo kibao kule, mashow wajaze Mautu Arena, ndio vile wanafocus. Huyo Semi Vibe wanaongoza Nigeria, lakini hawezi kujaza O2 Arena,
Bado mdogo.
Bado mdogo. Sasa hiyo inakuonesha aje? Ewa wa focus na ndani. Wangesema wa focus na ndani, hao wa vijana wa Semi Vibe wangewaona juu kila siku mngekuwa sikia nani noma, Wizkid noma, nani ndio hiyo, lakini wana focus mbali, ndio hiyo sasa Tanzania. Ndio maana unaona Diamond ana focus mbali, awazi Tanzania. Rayvanny akili yake iko mbali, ndio maana unaona chati sasa za hapa Tanzania hautamuona, utasema oh, anapotea nini nini. Sasa anapotea yeye, ana focus mbele. Sasa enda ambia sasa huyo mwenza huyo mwenye unaona yeye ni noma, Ni noma si yani, si wewe unaona nani Mbosso ni noma, aende basi tafuta kolabo kule.
Najua.
Na huko ma nchi za watu huko mambele Ana kwa sababu gani?
Ana connection.
Hawamjui hiyo ngoma yake hapa. Ukitoa hapa Kenya, hapa sijui Burundi, wapi wapi, ukitoa hapo hakuna mali nyingine hiyo ngoma ya sikika.
Lakini anaweza pata connection. Si Rayvanny pia alipata connection kwa Tetema.
Rayvanny hakupata connection kwa Tetema, ni akili. Ule jamaa anaanza pata alipata BT kitambo, Tetema haijapatikana.
Grammy.
BT.
BT Rayvanny.
Si ndio hiyo alipata kitambo before Si ndio hiyo?
Tetema.
Ni akili na muziki, unaelewa? Sasa kuna vitu mingi sana hapo inabidi ufanye juu uwe msanii mkubwa, sio eti unalala unaamuka. No, kwani hii nchi iko wasanii wangapi?
Wengi.
Lakini mbona mnawataja tu hao? Hawezi jiuliza. Sasa hao wasanii wadogo ndio hao wakina Mario wanani wanani wapambane, wasijilinganishe
Na Mondi.
Na wasanii ambao wamefanyikiwa, wanawashinda pesa, wanawashinda kila kitu. Sasa uweze enda jilinganisha na watu kama hao. Ndio maana Nigeria uweze ona nani Rema anasema mimi ni mnoma kushinda Wizkid. Omah Lay anasema mimi ni mnoma kuliko Davido. Mimi sijui Asake anasema mimi ni mnoma kuliko nani Burna Boy. No. Na uwezi sikia Burna Boy anasema mimi ni mnoma kuliko Wizkid. Kwa sababu gani? Wanaheshimiana, wanajua huyu jamaa ni noma, huyu jamaa ni noma, huyu yani wanajuana.
Kaa kimya.
Ndio maana unaona Wizkid anaanza kaa kimya mwaka, hajaachia ngoma, hajafuata kitu chochote, lakini bado atakuwa namba hii.
Number one.
Kwa sababu gani? Atakuwa namba 1 ama namba 2, na kuna wa kusema eti mimi nimefaa vizuri mwaka, mimi ndio namba 1. Hakuna.